Naona mko vizuri sana. Mheshimiwa John Palingo, mkuu wa wilaya ya Mbozi, kamanda kikosi 845 kikosi cha jeshi, Luteni Kanali Gervas Chitola, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mbozi, makamanda vikosi jirani mliopo, maafisa wakuu, maafisa wadogo, maafisa wateule, askari, vijana na watumishi wa umma mliopo, viongozi wa kijiji na viongozi wa dini mliopo, na wageni wengine waalikwa kutoka taasisi zetu za kifedha pamoja na wageni waalikwa mliopo, ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Charles Mangera Mbuge, nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo, na lengo kubwa likiwa ni kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya ufungaji wa mafunzo ya awali ya kijeshi vijana mujibu wa sheria, Operesheni Uchumi wa Kati 2020, wakihitimisha safari yao ya kishujaa. Niwapongeze wanakikosi wote kwa maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli hii ya ufungaji wa mafunzo, ikiwemo gwaride zuri sana lililoonyeshwa muda mfupi uliopita pamoja na burudani kutoka katika vikundi vya sanaa. Hongereni sana. Katika risala yenu mmeelezea kuwa mlianza mafunzo haya tarehe 3 Agosti mwaka 2020 mkiwa jumla ya vijana 713, kati yenu wavulana wakiwa 519 na wasichana wakiwa 194. Lakini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro, leo hii mnaohitimu mpo jumla vijana 707, wavulana 514 na wasichana 193. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa na vijana mnaohitimu, mafunzo haya yamechukua muda wa majuma 8. Kama tunavyofahamu sote kwamba majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Hii ni kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wa taifa letu, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa. Baba wa taifa alisema maana ya Jeshi la Kujenga Taifa, na namnukuu, taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia mwito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Sasa tunaamini mko tayari kutumika kwa kazi mbalimbali kama ambavyo mmetuambia katika risala yenu. Kimsingi, mlipaswa kuhudhuria mafunzo haya kwa majuma yasiyopungua 12, lakini kutokana na sababu kadha ikiwemo ratiba ya mihula ya vyuo vikuu na vyuo vya kati, mafunzo haya yamechukua muda mfupi wa majuma 8. Kwa mafunzo mliyoyapata, mmekuwa tayari kutumika na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini, ambapo mnapaswa mkatumie huko mwendako katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Lakini pia mmejifunza kuwa wavumilivu pale mambo tunayoamini kufanyika tofauti na matarajio. Aidha, ni jukumu lenu kubadilisha mitazamo hasi ya vijana wengi ambao hawakupata fursa mlioipata ninyi kuwa Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya mateso, ilhali sio kweli, kwani Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya kujifunza mambo mbalimbali mazuri kwa faida ya kijana binafsi na taifa kwa ujumla. Cha msingi, nidhamu ikawe ndiyo silaha dhidi ya jambo lolote litakalokuwa mbele yenu. Niwasihi na kuwaomba yale yote mliyopata na uaminifu huu mlioonyesha mbele ya wakufunzi kipindi chote cha mafunzo yenu mkaendeleze popote mwendako, ndani na nje ya mipaka ya taifa letu la Tanzania. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kiapo cha utii mlichowapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha ya kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama katika vipindi vyote kwa kuwa lina vijana waaminifu na wenye uzalendo uliotukuka. Tunafahamu kwa sasa taifa liko kwenye mchakato wa kupata viongozi watakaoliongoza taifa letu kwa muda wa miaka 5 ijayo. Niwaombe, pateni muda wa kuwasikiliza wagombea wote Ili itakapofika wakati wa kupiga kura, mchague viongozi ambao kwa maneno na vitendo vyao tunaiona Tanzania iliyo salama na ambayo itaendelea kupambana kuingia uchumi wa juu kutoka uchumi wa kati tuliopo sasa, kama jina la operesheni yenu linavyojielezea. Tusikubali kutumika kulihujumu taifa letu kwa migogoro na maandamano yasiyo na tija katika maeneo ya vyuo, kazi na kadhalika. Mkifanya hivyo, mtakuwa mnatekeleza wito wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa Kitanzania. Msidanganyike, amani ya nchi ni muhimu kuliko kitu chochote, na ikitoweka itatugharimu sana kuirejesha. Tuendelee kuliombea taifa letu kuvuka salama, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu sana na ametuvusha katika mengi.
Kwa majina BC 0293 Abibu Tainuru Adam, serviceman. Kwanza mimi ni washauri kwanza kwa wale ambao vijana wanataka kujiunga na JKT wasiwe na hofu yoyote, kwa maana kwamba mafunzo ambayo yanatolewa huku ni mafunzo ya kwamba yanamfanya mtu awe mzalendo juu ya nchi yake na kuweza kumfanya kijana ajitegemee kama yeye. Sasa hivi tupo kwenye operation uchumi wakati, lazima kijana ujitegemee ili nchi iweze kwenda uchumi wa wakati. Kwa mimi ni washauri kwamba niwatoe wasiwasi, ile mtu anapewa vitisho kwamba JKT kuna hiki na hiki na hiki, hakuna. Waje wajiunge ili tuweze kuendeleza uchumi wa nchi yetu na kujenga uzalendo.
Cha kwanza nimejifunza ujasiriamali, nimejifunza uvumilivu, nimekuwa na confidence, na maana hapa ninapopewa kazi yoyote ile naweza kuifanya kwa ukakamavu wa hali ya juu kulinganisha na kipindi ambacho nilikuwa nyumbani sijaja katika mafunzo ya kijeshi. Kwa upande wa ujasiriamali, mwanzo nilikuwa sijui hata kazi ya kulima, lakini kwa sasa hivi naweza kushika jembe. Ujasiriamali nilikuwa sijui. Cha pili nilikuwa sina uwezo wa nilikuwa sijiamini, lakini sasa hivi naweza, najiamini, naweza kusimama na kujitetea mimi kama mimi, chochote kile kinachoweza kufanyaje kutokea. Ambacho ningeweza kuambia ni kwamba huku hakuna ugumu wowote, wasisikilize maneno ya nyumbani kwamba huku ni kugumu, au wasiangalie zile clip ambazo zinatishia huku. Huku hamna ugumu wa aina yote, bali yaliyoko huku yote ni ya kawaida, kwani pia ambao wako huku ni binadamu na wameweza kuvumilia. Kama mimi nimeweza kuvumilia, naamini watu wote wanaweza kuvumilia.